Damu yako
Ni kwa damu yako ninacho kicheko,
ninacho kicheko, ni kwa damu yako
ni kwa damu yako ninayo furaha,
ninayo furaha, ni kwa damu yako
ni kwa damu yako nimesamehewa,
nimesamehewa, ni kwa damu yako
ni kwa damu yako
nina urejesho,
nina urejesho.
Oh, damu ya thamani,
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa ufalme.
imenipa, Damu ya thamani,
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa ufalme.
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa,
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa ufalme.
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa,
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa ufalme.
Oh, damu ya thamani isiyo na mawa imenipa,
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa ufalme.
Damu ya thamani isiyo na mawa imenipa.
Damu ya thamani isiyo na mawa Imenipa ufalme.
Makofi kwa Bwana Yesu. Imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Oh, imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Oh, imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Oh, imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Imo nguvu kwa damu ya Yesu.
Oh, We love you, King Jesus. Receive our praises today. We bless your name. In Jesus' name. Amen. Let's give the Lord a clap offering of praise. Give him praise. We worship you, Lord. Fasting is a way of drawing closer to God. And as you draw closer to God, that is when you see your nakedness. Kuna mambo ambayo haungeyaona ukiwa mbali, lakini unapoendelea kumkaribia Mungu kama Isaya, unaanza kuona upungufu wako. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba even throughout this season Mungu atatusaidia kuendelea kujitakasa na kuondoa mambo yale yote yanayoweza kumzuilia aweze kututembelea. Siku ya leo I will share with you a message entitled The Sin of Ingratitude. The Sin of Ingratitude. Ama dhambi ya kukosa shukurani. Kwa sababu we are taking this season of 20th anniversary also as a time of telling God thank you. I've told you I'm a student of thanksgiving. I have learned a lot from God, from the Word of God, that thanksgiving is very important. And I believe that we know that even in our culture, praise the name of the living God, thanksgiving is one of the most important values katika hali yetu hata ya kuishi pamoja in our communities. Kuna mambo ambayo huwa yana flow naturally. Ya kwanza ni salamu. Haufai kumpenda mtu ama kumjua mtu ndio msalimie. Sio unasalimia watu wengi hata kwa barabara. Morning, morning, hello, hello, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Si salamu hata watu wanasemanga ni za Mungu. Usinyime watu kwa sababu ni natural. Praise the name of the living God. Jambo la pili ambalo linafaa kuwa very natural in our lives ni kusema asanti. Thank you. Unaonanga hata madriver ukipatiwa mwingine anakuruhusu upite, unapigia mataa, unainua mkono. Sio kwamba wote unamjua. Bwana asifiwe sana, because it's natural to say thank you. Wakati mwingine huwa anajipata ya kwamba pengine tumesimama barabarani, tulikuwa na mke wangu, pengine hata ni mtu wa motorbike umesimamisha, unamuulizia njia, baada ya kukuelezea njia ni hii, unaanza kuondoka. My wife ananiambia, ndũngĩamwĩra ni wega, si ungemwambia ni asanti. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because it's supposed to be part of our culture. Ya kwamba kushukuru ni jambo ambalo linatokana ndani ya mioyo yetu hata bila kusukumwa. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotarajia. And I want to tell you today, as we are going to see in the Bible, ingratitude is a mother of all sins. Bwana asifiwe sana. Ingratitude is a mother of all sins. Praise the name of the living God. Let me capture something here from the dictionary, the meaning of this word ingratitude. I was looking at it in the Webster's dictionary. It defines ingratitude as forgetfulness of or poor return for kindness received. It is forgetfulness of or poor return for kindness received. Praise the name of the living God. Either you forget or there is very poor return. Yaani vile unaonyesha shukurani haitoshani na wema ambao umeonyeshwa. It can also be defined as not appreciating or valuing what you have. Yeah? It can also be defined as not appreciating or valuing what you have or have been given. Praise the name of the living God. What you have or have been given. The dictionary also defines ingratitude as unexpressed gratitude is also ingratitude. Unexpressed gratitude. Sijui kama tunaweza kusema hizo ni shukurani unasemea tu uko ndani ya moyo, lakini haujaelezea.
That is also ingratitude. So hakuna haja useme huwa nashukuru na uko ndani. Lazima gratitude yako iwe expressed, expression. So gratitude requires expression. Praise the name of the living God. Because when you don't express your gratitude, it is also ingratitude. May God help us to be able to express our gratitude in the mighty name of Jesus. So many a times we forget, or sometimes we give poor return. Yaani kulingana na vile Mungu amekufanyia. I remember the 10 lepers, when this one leper was healed, alienda akajiangusha miguuni mwa Yesu Kristo. Akasema, mimi nimekuja kushukuru. Unaona expression yake. It was not cold expression. Kuna watu wengine huwa wanaonyesha shukurani, lakini zile shukurani wanaonyesha ni baridi sana. Hazina joto, hazina zile hisia za kuonyesha kabisa umefurahia. Praise the name of the living God. Mungu ni Mungu ambaye ametuumba tuwe watu wa kushukuru. And the Bible tells us in 2 Timothy 3:1, the Bible says about the last days. And it says, but mark this, there will be terrible times in the last days. Why? People will be lovers of themselves, lovers of money. They will be boastful and proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful and unholy. Praise the name of the living God. Paul alikuwa anamwambia Timotheo ya kwamba angalia ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Na mojawapo yatakayofanya nyakati za mwisho ziwe nyakati za hatari, it is people becoming ungrateful. The sin of ingratitude. Research inasema, hii sio tu mambo spiritual na Bible, research inasema ya kwamba kiwango cha watu cha kushukuru katika kizazi hiki kimeenda chini sana. Sijui kama umeshaikutana na mtu ambaye anasema kayado matire gathoi. Watu hawana shukurani. Kama kuna wakati neno hilo linatumiwa ni wakati huu, kwa ndoa, kwa watoto, kazini, kila mahali watu wamekuwa hawana shukurani. The humility of thanksgiving. That means it takes humility to say thank you. And that is why the Bible says people will be boastful and proud. When people become boastful and proud, they are going to be ungrateful. Hawataweza kushukuru. Praise the name of the living God. Kwa sababu shukurani inahitajika ile hali ya kunyenyekea. The Bible says in 1 Corinthians chapter 4 and verse 7. Inasema ni nini ambaye uko naye ambaye haukupewa? The Bible says, for who makes you different from anyone else? What do you have that you did not receive? And if you did receive, why do you boast as though you did not? Praise the name of the living God. The Bible is asking a question. What do you have that you did not receive? Everything that I have have been given unto me. The life that I live, every blessing I enjoy, it has been given to me by God. Sasa, Paul anaulizia, why is there boasting? Na kila kitu ulicho nacho ni kupewa, ulipewa. Bwana asifiwe sana. But you see, when people start boasting and becoming proud, wanasema it is my own effort, I am smarter, I'm wiser, I am rewarding myself because of my own effort. And finally, you are not able to give thanks. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba we can only give unto you what we have received from you. Whatever you can give to God, It is what you have received from him. Praise the name of the living God. Tazama uhai ulio nao ni kupatiwa ulipatiwa, na kila kitu ambacho uko nacho. The Bible says in him we live, in him we move, in him we have our being. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia maandiko kadhaa tutaona ya kwamba ingratitude is a mother of all sins. If you begin in the book of Romans chapter 1 and verse 18, now it expresses what is happening in our time. The Bible says the wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. The Bible says, since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them. Yeah? For since the creation of the world, God's invisible qualities, his eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse. But what is happening? For although they knew God, they neither glorified him as God, neither gave thanks to him, but their thinking became futile, and their foolish hearts were darkened. Verse 21, very important, that although they knew God, they neither glorified him as God, nor gave thanks to him. But their thinking became futile, and their foolish hearts were darkened. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba ghadhabu ya Mungu inashuka hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu katika yale ameumba ameweza kudhihirisha ukuu wake na nguvu zake, na ili kusiwe na mtu ambaye ako na sababu ya kusema ya kwamba siwezi kujua Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wanadamu walikataa kumtukuza na wakakataa kumshukuru kama Mungu, mawazo yao yakatiwa giza na wakafanywa kuwa wajinga. Kila wakati unakosa shukurani. You know, the reason to me thanksgiving is very, very important in my life and also in your life, because it is thanksgiving that gives you sensitivity towards God. You become sensitive that there is a God who helped me to wake up in the morning. There is a God who have given me the health that I have. There is a God who have endowed me with all the blessing, the graces that I see in my life. It is thanksgiving that helps you to be sensitive towards God. Once you stop giving thanks, you not be sensitive to God. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati uko na moyo wa kushukuru, kila wakati unatambua ya kwamba hata kupumua kwangu, hata kutembea kwangu, hata jinsi nilivyo, ni Bwana amenilinda, ni Bwana amenihifadhi. Thanksgiving, moyo wa shukurani. Kipindi kama hiki ambacho tunachukua kumshukuru Mungu kinatufanya tuwe sensitive ya kwamba kuna Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi. Kinafanya tufanye wengine sensitive wanaotufuata. Ha? Wasifikirie apostle, ha? Ako na nguvu kubwa, ako na uwezo mkubwa. Ninapowaelekeza kumshukuru Mungu, ninawafanya muwe sensitive ya kwamba there is a source that is higher than I. Kuna msaada nimepokea ambao ni zaidi ya nguvu zangu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwacha kumshukuru Mungu, mawazo yako yanatiwa giza na unaanza kuwa mjinga. Verse 22, what happened? Or what happens? Or what is happening today? You know, Biblia ni kama current news. Inasema, although they claim to be wise, they became fools and exchanged the glory of the immortal God for images made to look like Mortal man and birds and animals and reptiles. Wakaanza kuabudu vitu. Then, therefore, God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity. That tells you sexual impurity is a judgment from God. Huh? Huh? Their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another. Huh? They exchanged the truth of God for a lie and worshiped and served created things rather than the Creator who is forever praised. Then what happened? Because of this, God gave them over to shameful lust. Even their women exchanged natural relations for unnatural ones. That is what we call lesbianism. In the same way, the men also abandoned their natural relations with women and were inflamed with lust for one another. That is what we call homosexuality. Men committed indecent acts with other men and received in themselves the due penalty of their perversion. It's a judgment. Furthermore, since they did not think it worthwhile to retain the knowledge of God, he gave them over to a depraved mind to do what ought not to be done. That is where you get LGBTQ, queer, those bad things that are happening today. You get them there. Because people have refused to acknowledge God. Because when you acknowledge God, when you are grateful to God, you become sensitive towards Him. The Bible says in the book of Jeremiah, chapter 32 and verse 6. That is your Bible. It's not my Bible. You can read it anytime, that chapter 1. Jeremiah said, the word of the Lord came to me. Hanamel, son of Shallum, your uncle, is going to come to you and say, buy the field on Anathoth, because as nearest relative, it is your right and duty to buy it. Then, just as the Lord has said, my cousin Hanamel came to me in the courtyard of the garden and said, buy the field of Anathoth in the territory of Benjamin, since it is your right to redeem it and possess it. Buy it for yourself. I knew that this was the word of the Lord. So I bought the field of Anathoth from my cousin Hanamel and weighed it out for him 17 shekels of silver. I signed and sealed the deed, had it witnessed and weighed out the silver on the scales. I took the deed of purchase, then sealed a copy containing the terms and conditions, as well as a copy as the unsealed copy. Then I gave this deed to Baruch of Neriah, the son of Maaseiah, in the presence of my cousin Hanamel, and of the witnesses who had signed the deed, and all the Jews sitting in the courtyard of the guard. In their presence I gave Baruch these instructions. This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says. Take these documents, both the seal and the unsealed copies of the deed of the purchase, and put them in a clay jar, so that they will last a long time. For this is what the Lord Almighty says, the God of Israel says, houses, fields, and vineyards will again be bought in this land. Praise the name of the living God. After I have given the deed of purchase to Baruch, son of Neriah, I pray to the Lord. Ah, sovereign Lord, you have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you. Praise the name of the living God. We may not be able to go to all the information of that background story, but God was speaking to his servant that he is a God of restoration. Praise the name of the living God. That that which has not been happening for a long time, like buying land, owning possession, God is able to restore it back. That tells you there are things that God takes away from us for a while, so that when we see the gap, we acknowledge that there is a God in heaven that makes things happen. Praise the name of the living God. Yaani kuna mambo unaweza chukua ni kawaida yanapofanyika. Unaweza enda ununue gari, unaweza enda ununue shamba, unaweza enda uoe mke na uishi na yeye, na uchukue mambo yale yanapofanyika ni mambo ya kawaida. Lakini Mungu anaweza kuwithdraw uwezo wa kufanya mambo ambayo ni ya kawaida. Na unajua siku ya leo kuna kitu watu hawaoni. Hata jana wale walisikiza news waliona statistics from the Kenya National Bureau of Statistics. Na ukiangalia zile statistics ambazo tuko nazo, hata za mambo ya ndoa, ndoa ambazo ni halali, wanaume ambao wanatoka nje, wanawake ambao wanatoka nje ya ndoa, all these statistics ambazo tulikuwa tunaziona katika runinga, wanasema jinsi ambavyo mambo yamebadilika hata katika maisha ya jamii. Wanawake ndio wanategemewa katika jamii nyingi kuliko hata mambo kama yale. You see, yanakuambia kuna jambo la kawaida ambalo limeondoka katikati ya watu, lakini watu hawaelewi. Huh? The Bible says God gave them in that book of Romans, He gave them a depraved mind. Their thinking became darkened. You see, saa hizi kuna mambo yanatetewa hasa hata na mataifa yaliyoendelea, mambo ya LGBTQ, na wanaona kama ni kawaida. Hawaoni ya kwamba ni Mungu amewaacha. Hawaoni ya kwamba ni Mungu ameondoka. Wao wanafikiria ni maisha ya kawaida, ni mtu tu ambaye ako upande wa Mungu na anaelewa neno la Mungu, ambaye anaweza kuangalia na aseme kumbe Mungu ametupatiana katika njia ambazo sio za kawaida, na hii ni hukumu yake. As the Bible says in that Romans chapter 1 and verse 18. Verse 18 imeanza kusema judgment ya Mungu, hukumu ya Mungu, the wrath of God is being revealed. How is the wrath of God being revealed from heaven against all mankind, all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness? How is the wrath of God being revealed? Unless you understand the word of God, you may not see how God is revealing his wrath. But even these statistics that we see in our country, they tell you something is wrong. Hallelujah. Hizi tabia ambazo zinatetewa hata na mataifa yaliyoendelea zihalalishwe, inakuambia something is wrong. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mawazo ya watu yametiwa giza. Jina Bwana lipewe sifa. Hawaelewi. Na Mungu anasema ni kwa sababu mumekosa kunitambua na kunitukuza na kunishukuru kama Mungu, nami nimewapatiana. Praise the name of the living God. Kwa tamaa zenu wenyewe, ili mfanye mambo ambayo hata wanyama unnatural. Because it's not even natural for animals to do some things. But these unnatural relations are what we are seeing in human beings. Praise the name of the living God. Hallelujah. Being given over to sexual impurity. So when you see yourself in all these dirty things, take care. It could be the wrath of God. It could be a kind of judgment that God is giving you over to those desires because you have refused to glorify Him and to thank Him as God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the book of Numbers chapter 14 from verse 1, wakati Mungu alipokuwa na wana wa Israeli, maybe we take Exodus chapter 3 verse 8 first, then we go to Numbers. Exodus chapter 3 verse 8 inasema, so Mungu anasema, so I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians and to bring them up out of that land. Let's take also verse 7. The Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying because of their slave drivers, and I am concerned about their suffering. So I have come down to rescue them from the hand of the Egyptians and to bring them up out of the land into a good and spacious land, a land flowing with milk and honey, the home of the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites.
Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu anaambia wana wa Israeli kupitia Musa. Na alipotokea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha wana wangu wa Israeli, na tazama ya kwamba nimekuja, nimeshuka na nimekuja kuwaokoa, nimekuja kuwatoa chini ya mikononi ya utumwa wa Wamisri, na kuna nchi ninataka kuwapatia. Nataka uone moyo wa Mungu aliyokuwa nao wakati anamwambia Musa, nimekuja na nimesikia kilio. Praise the name of the living God. Lakini wakati Mungu alipokuja, Mungu aliwatoa kule Misri, wakapatiwa dhahabu, wakapatiwa chakula, wakapatiwa vitu vya dhamana. Mungu akajidhihirisha kwa matendo ya ukuu wake. Lakini ilipofika ni kurithi nchi ambayo Mungu alikuwa anataka kuwaingiza. We go now to Numbers 14 from verse 1. Inasema, that night all the people of the community raised their voices and wept around. This is after they were given the report by the 12 spies. All the Israelites did what? They grumbled against Moses and Aaron. And the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt, in this desert, or in this desert. Praise the name of the living God. Why is the Lord bringing us to this land only to let us fall by the sword? Our wives and children will be taken as plunder. Would it be better? Huh? Would it be better for us to go back to Egypt? And they say to each other, we should choose a leader and go back to Egypt. Huh? Then Moses and Aaron fell face down in front of the whole assembly, whole Israelite assembly, and gathered there. Why? Because they wanted to, they even wanted to stone them. But here is a message that God has a good intention for his people. But when they come on the verge of entering into the promised land, they start complaining and grumbling and speaking very harsh words to God and to Moses. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati tuko na kumwamini Mungu katika safari yetu ya imani, tutakuwa na uwezo wa kumshukuru Mungu katika hali zote. You know, thanksgiving is also a sign of your trust in God. That I trust God so much that whatever is happening, that is why the Bible says, in all things, give thanks. That I trust God so much that everything that is happening in my life, He is going to work it out for my good. Because He is a faithful Father. Because He is a loving Father. Because He is a caring Father. He has no bad intentions. Sasa wewe jiulize, wewe ni Mungu, unasema umesikia kilio na umekuja kuwatoa na unataka uwaingize. Alafu waanze kunungunika na kulalamika na kuongea mambo mazito. Utafanya nini? Verse 26. Wacha tuone vile Mungu alisema. Numbers 14 verse 26. Let's jump to verse 26. The Lord said to Moses and Aaron, how long will this wicked community grumble against me? That means it was not the first time they were grumbling to the Lord. I have heard the complaints of these. They are called now the grumble. They are not my people. Again, they are these grumbling Israelites. Then, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. Nitafanya hiyo mambo nimesikia mkisema, in this desert your bodies will fall. Every one of you 20 years old or more who was counted in the census, who has grumbled against me. Mungu amekasirika na amesema sasa, hiyo mambo nimesikia na masikio yangu mkisema, hiyo ndio nitakayowatimizia nyinyi wote ambao you are mature people, miaka 20 na kwenda juu, nitahakikisha miili yenu mumekufia hii jangwa. Bwana asifiwe sana.
Haleluya! Si Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. Si Mungu atuondolee manunguniko. The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 10 from verse 1. 1 Corinthians chapter 10 inatuonyesha historia ya wana wa Israeli. Na unajua inasemekana mambo yale ambayo huwa inafanyika katika historia huwa yanaweza kujirudia. That those who do not learn from history are doomed to repeat it. So if you don't learn from history, you are doomed to repeat what has happened in history. And that is why the Bible says in 1 Corinthians 10:1, for I do not want you to be ignorant of the fact, brothers, that our forefathers were all under the cloud and that they all passed through the sea. They were all baptized into Moses in the cloud and in the sea. They all ate the same spiritual food and drank the same spiritual drink, for they drank from the same spiritual rock that accompanied them. And that rock was Christ. But verse 5, the Bible says, nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the desert. Let's jump to verse 10. And do not grumble, as some of them did, and were killed by the destroying angel. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Mungu anachukia wakati ako na kusudi jema. Unajua hata mzazi, wakati unakusudia kufanya jambo nzuri kwa mtoto wako, especially watoto wakiwa wadogo, sometimes wanakuanga nuisance. Ako na njaa na mama anataka kupika na mtoto hapa anapiga nduru, hata hawezi kubalia mama afanye kitu. Mama kawaida huwa anafanya nini? Kumchapa na kumwambia kaa hapo, kwa sababu ninajua kile ambacho nafanya kitakusaidia. Mungu naye ako na intention nzuri, na lazima uwe na trust ya kwamba Mungu ako na nia nzuri kwa maisha yako, because that is the bottom line. Because ukianza kuangalia hali unaweza kusema you don't interpret the love of God by what is happening around you. You interpret his love because of his character and who he is. Ujue Mungu ni nani na tabia yake vile alivyo. Mungu sio tu kupenda, anapenda. Yeye mwenyewe ni upendo. Na kwa hivyo hana nia mbaya kwa ajili yako. Haijalishi ni nini inayofanyika katika maisha yako, katika nchi yetu. So we begin from a point of thanksgiving. That is why the Bible says in Psalms 104, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Hata kama nitamwambia shida zangu, nitaanza kwa shukurani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba we should not be ignorant, brothers, ya kwamba lile kanisa la Musa kule jangwani, hata hilo kanisa lilikuwa limepata ubatizo, lilitembea na wingu. Praise the name of the living God, linalosimamisha ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walipita katika bahari inayosimamisha ubatizo wa maji. Waliweza kunywa katika jiwe ambalo hilo ni jiwe ni Kristo, inayosimamia nguvu za Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Ambapo inasema rivers of living waters shall flow from our belly. Yaani kumaanisha kwamba they had some experiences that we have also experienced. But the Bible says, nevertheless, God was not pleased with many of them. And their bodies were scattered in the desert. And one of the reasons is because they became grumblers. Perennial grumblers, chronic grumblers. Watu ambao wananung'unika kwa kila hali na kila jambo. Mungu akafika mahali akasema, hawa watu wote wamekuwa wakinung'unikia, sasa watakufa na miili yao itaanguka jangwani. Wapendwa, hawa watu hawakuwa washerati, lakini walikuwa perennial grumblers, chronic grumblers, watu ambao wana Anza kunung'unika kwa kila hali na kila jambo. Na hiyo ndiyo roho ambayo Paul alisema ya kwamba people in the last days there will be perilous time because there will be a spirit of ungratefulness. People will not be grateful. Na ukienda kila mahali, unaweza fikia tu ni hapa, ukienda kila mahali katika dunia watu wananung'unika. Ndio unaona ya kwamba hii mambo ya maandamano iko katika sehemu tofauti za ulimwengu. Watu wakinung'unika, serikali ni mbaya, bei ya bidhaa imeenda juu, sijui hii inafanyika. Praise the name of the living God. Hallelujah. People are complaining and grumbling everywhere. Na hili sio jambo nzuri. Bwana asifiwe sana. It's not a good thing. It's a sign of judgment. Bwana asifiwe sana. Katika dunia nzima, wakati watu, na inaanza kwanza na kukosa kumtambua Mungu. Because when people trust in God, as we have read in the book of Jeremiah, there is nothing that is too hard for him. He can restore even that which we have lost. He can restore even our economy. Bwana asifiwe sana. There is nothing that is too hard. So when we trust in God, we can go on our knees and tell God, thank you because of the government you have given us. Thank you because of the state of economy. But we trust in you. Let me tell you, grumbling because of fuel prices will not change the price of fuel. Praise the name of the living God. Hallelujah. The best you can do, become a worshiper of God and tell God, I thank you. Praise the name of the living God. Hata mafuta ikienda juu, shukuru Mungu. Anajua kwa sababu gani. Anaweza kuteremsha hizo bei. Anaweza kutengenezea njia mahali ambapo hakuna njia. Vinywa vya watu vimejawa na manunguniko. Naye Mungu akasema, hiyo maneno ambayo nimesikia wakisema, hayo ndiyo nitakayowatimizia. Biblia inasema ya kwamba wale wanaopenda matunda ya ulimi, tumbo yao itajazwa na hayo matunda. Mambo yale huwa unaongea sana ndiyo yanakupata. Ukianza tu kuongea sasa, ona maisha itakuwa magumu, maisha itakuwa mbaya, sijui kama tutatoboa. Hiyo ndio Mungu atakutimizia. Hiyo ndio Mungu atakupatia. Aliwaambia Wanaisraeli, kama mumesema hamutafaulu, hamutatoboa, mutakufa, na mimi nimesikia, na hiyo nimesikia mukisema, ndiyo nitakayo watimizia. Mungu anakutimizia kile ambacho anasikiza ukisema. That is why God speaks things which are not as if they were. The language of God is a language of faith. The language of God is not a negative faith. And there is a great temptation in the world over today for people to continue grumbling and complaining. Praise the name of the living God. Watu wana complain kwa kila kitu, wakiwa kwa jam wana complain. Baadaye waseme asante Mungu umetubariki na magari mengi. Ndio kuna traffic. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati hii magari haikuwako, Bishop. Sasa hiyo ni baraka. Mvua ikinyesha watu wana complain. Jua ikiwaka watu wana complain. Baridi ikija watu wana complain. Joto ikija watu wana complain. Kaimwendaga atia? Kwani huwa mnataka nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukiwa kijana una complain. Ukiolewa una complain. Tulikuwa tunafikiria ati ukiolewa sasa utanyamaza. Sasa ndio umetuletea shida zaidi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukienda miguu una complain. Ukipewa gari una complain bei ya mafuta. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. The sin of ingratitude is a mother of all sins. When people start complaining and grumbling, we have seen that God will give them over. Mungu anawapatiana kwa tamaa zao na anawapatiana kwa maneno wanayonena. Kama wanasema tutakwisha, hatutatoboa, hiyo ndio inafanyika kwenu.
Kwa sababu Mungu angetaka ukiri mambo yale unataka kuona yakifanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Because ukisema ni kubaya, ni kumaanisha hata kama Mungu alikuwa anataka kukupatia nyumba itakuwa gumu. Ukisema mambo ni mabaya, hata kama Mungu alikuwa anataka ununue gari hautaweza kununua. Because una complain bei ya mafuta na gari haiwezi tumia maji. Bwana asifiwe sana. Sisemi ati ya kwamba mambo yote yako sawa, lakini tuko katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa hivyo kile ambacho tunaweza kufanya, especially for the sake of our relationship with God, to show that we are sensitive of his presence with us. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi alisema, si tulisoma Psalms, tupatie Psalms 127 from verse 1 ili nimalize. Psalms 127 from verse 1, unless the Lord watches, unless the Lord builds the house, its builders do what? Labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchmen stand guard in vain. Praise the name of the living God. In vain you rise early and stay up late, toiling for food to eat, for he grants sleep to those he loves. Sons are heritage from the Lord, children are reward from him. Hii ni kumaanisha kwamba Bwana asipoujenga muji ama asipoulinda muji, asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Wapendwa, nchi kama hii ni Mungu tu anaweza kutusaidia. Anaweza kusaidia serikali yetu, anaweza kutusaidia mambo ya usalama kama vile tulikuwa tunaomba hapa juzi. Wapendwa, huu ni wakati wa kushikana na Mungu na kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe unaweza mambo yote. Unaweza kuponya uchumi wetu, unaweza kutupatia hali ya usalama, unaweza kutimiza makusudi yako katika maisha yangu. Haijalishi hali ya uchumi jinsi ilivyo. Lazima ujifundishe kunena imani badala ya kunungunika kila wakati na kuanza kuona majitu na kuanza kuona kuta na kuanza kupiga nduru na kuanza kupiga kelele kama wengine. The Bible says, my just shall live by faith. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisita sitapendezwa naye. Biblia inasema sisi sio wale wanaosita na kuharibiwa, lakini sisi ni wale ambao wanaamini na kuokolewa. Mimi nitaamini na nitaona wokovu wa Bwana. I repent the sin of ingratitude. Praise the name of the living God. Kule nimekosa shukurani. Ndoa ikikosa shukurani inaanguka. Sometimes we take one another for granted. Praise the name of the living God. When your wife is doing everything for you, unasema hiyo ni kazi yake, anafaa kunipikia, anafaa kunifulia nguo. That word thank you, praise the name of the living God, have a lot of impact, even though the one who is doing what is supposed to do is their obligation to do it. But that word thank you, it brings a lot of motivation. Praise the name of the living God. Words of gratitude opens the doors of greater blessing. Praise the name of the living God. Si Mungu atukomboe na kizazi hiki ambacho hakina shukurani. Na wacha nikwambie, katika dunia siku ya leo watu wataendelea kunungunika kwa sababu ya mambo tofauti. Bwana asifiwe sana. Hakuna serikali ambayo itatoka mbinguni ya malaika ikuje itawale hapa Kenya. Ni wenzetu watakaopatiwa hatamu za uongozi. The best we can do is to tell God, we thank you for the government you have given us, and we continue to pray for them. Praise the name of the living God. Hakuna malaika ambaye atakuja hata ageuze mambo ni kama anafanya miujiza. Ni sisi ambao tutaendelea kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana, tunakuaminia ya kwamba maisha yetu na uchumi wetu utakuwa bora. Na tukianza kukiri hivyo na tuondoe kunungunika, tutaanza kuona Mungu akiingilia kati. Especially we as believers. We should not join in complaining and in grumbling for anything and for everything. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na unaweza jikuta ya kwamba jambo hili la kunungunika limekuingia hata bila kujua.
Bwana asifiwe sana. Umeingiwa na hiyo roho ya ingratitude. You find yourself complaining and grumbling about everything. May God deliver you. May God deliver us. Forgive us the sin of ingratitude, where we have not shown gratitude to one another in our families, in our place of work, oh God, where we have not shown gratitude towards you. We come to ask for your forgiveness in the mighty name of Jesus. The Bible says they were destroyed, they were given over because they did not acknowledge God, because they did not glorify God, because they did not thank Him as God. They were given over to their sinful desires. Oh my God, I don't want to be given over in the mighty name of Jesus. Kuna mambo yanafanyika duniani siku ya leo na ni kwa sababu of the sin of ingratitude. Watu wamekosa kuwa wenye shukurani, watu wamekosa kutambua Mungu, ijapokuwa kazi zake zinaonekana na kila mmoja wamekosa kumtambua. Oh Shatara Baganda, tusirudie yale wana wa Israeli walioyafanya, tukapatwa na mambo yaliyowapata. Oh my God, Paul ametuonya kila baganda ya kwamba hata wao waliona nguvu za Mungu, hata wao waliona miujiza. Oh my God, lakini hawakuweza kuingia, hawakuweza kufika kwa sababu ya kunung'unika. Shatara baganda rima rika maganda, pengine haya manung'uniko yako ndani ya moyo wako. Shatara baganda romaganda bashanda rika maganda rima, na Mungu anaona kunung'unika kwako. Si umwambie Bwana, I repent the sin of ingratitude. Don't you know that you are in a better place? Don't you know there are people who are seeking to be where you are? Don't you know there are people who would count them blessed if they could receive what you have today in the mighty name of Jesus? Haujui kuna watu wanatafuta kufika mahali umefika, kuwa mahali ambapo uko siku ya leo, lakini wewe unaona ni kana kwamba hakuna kitu Mungu amefanya. Oh Shatara Maganda, Reka Maganda, ukitaka kuendelea kuona wokovu wa Bwana, si kwanza ushukuru hata kuwa hai. Wagonjwa wangapi wako mahututi siku ya leo? Reka Maganda, hawajiwezi, hawatafuti magari kila maganda, wanatafuta tu kuwa hai, wanatafuta kuondolewa uchungu. Na Biblia inasema Shatara Baganda, oh Lord, Reka Maganda Masha, oh my soul, praise the Lord and do not forget all his benefits. Why don't you praise the Lord? Shatara Maganda, Shaka Maganda, you should not forget all his benefits. Reka Maganda Bashanda, mwambie Bwana, nikomboe na hii roho ya kukosa shukurani. The reason we are having this season ni kuambia ulimwengu, angalieni, tunatambua ni neema, tunatambua ni wema wa Bwana, tunatambua ni Bwana ametusaidia, sio kwa sababu kila kitu kimekamilika, lakini tuko hapa kusema wewe ni Ebeneza, ubali huu Bwana ni wewe umetuleta. Jawa na moyo wa shukurani. Koribashanda baganda shaka maganda. Hukumu ya Mungu inaanza na manunguniko. Hukumu ya Mungu inaanza na kukosa shukurani. Reka maganda bashanda. Ghadhabu ya Mungu inaanza kuonekana kwa watu wasio na shukurani. Ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu huanza kuonekana kwa watu wasio na shukurani. Reka maganda bashanda. Mungu anawapatiana, Mungu anawaachilia. Baba, usiniachilie. Reka maganda, reka maganda bashanda, reka maganda rima handaba, reka maganda bashanda. Oh my God, oh my Father, for my nation Kenya, I repent the sin of ingratitude. Reka maganda, I repent our grumbling. Shatara baganda, reka maganda. Siku moja nikakutana na mtu kutoka Kongo, tulikuwa naye hotelini, akaniambia, nyinyi wa Kenya muna complain sana, hamujui nchi yenu vile tunavyoitamani, hamujui tukikuja Kenya tunaona kama tumefika Marekani. Wapendwa, hauwezi jua ni nini uko nacho Mpaka wakati utakapokipoteza. Si Mungu atuhurumie kama taifa, tuwe taifa ambalo liko na shukurani mbele za Bwana. Rika maganda bashanda, rika maganda bashanda. Bei ya chakula inaweza kupanda, bei ya mafuta inaweza kupanda, lakini bado unaweza inua mikono yako na ukasema, Bwana, ninakupa shukurani. Wewe ni zaidi ya hiyo bei ambayo imewekwa. Wewe bado unaweza mambo yote, wewe bado unaweza kurejesha. Mungu shatara maganda reka maganda akamwambia Jeremiah, hii ni ishara ya kwamba bado watu watanunua mashamba, bado watu watanunua mashamba, kwa sababu kwangu hakuna jambo lisilowezekana. Ninatangaza hata sasa watu watanunua magari, watu watajenga nyumba. Shatara baganda, watu watanunua mashamba. Reka maganda, hata wakati unaonekana kama ni mgumu. Shatara baganda, reka maganda mazaya. Si magari bado yanauzwa, si mahoteli makubwa bado watu wanalala. Mbona usiwe mmoja wa wale watakuwa pale? Anza kwa kushukuru, anza kwa kumwambia Bwana, I am grateful, I am grateful that you deliver me shatara baganda from this sin of ingratitude. Nifanye mwenye shukurani Bwana, nisamehe kule nimejawa na manunguniko, nisamehe Bwana, sitaki hasira yako, sitaki ghadhabu yako. Wewe uliyeahidi utatimiza. Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Wamisri, akasema, nimesikia kilio chenu na nimekuja niwaingize. Wakati Mungu alikuwa anasema hivyo, alijua kuna kuta, alijua kuna majitu reka maganda, lakini wao walianza kunung'unika. Wapendwa, zile ahadi Mungu amekuahidi, anajua hali ya uchumi, anajua nyakati tunaishi, na bado akaahidi. Yule aliyeahidi atatimiza. The Bible says, our father Abraham did not waver through unbelief. He considered him faithful who had promised. He considered the fact, but he did not waver through unbelief. Consider the fact. The fact our prices are going up. Those are just facts in the name of Jesus. But you can consider him faithful who promised. Aliyeahidi, aliyeahidi katika hii hali ya uchumi. Aliyeahidi, aliyeahidi, aliyeahidi atatimiza. Hakuna jambo linalomshinda. Lazima tumwabudu kama Mungu, lazima tumshukuru kama Mungu. Shatara maganda, reka maganda, Mungu ambaye ni wa milimani ndiye Mungu wa mabondeni. Shatara baganda, hakuna jambo linalomshinda. Yes, Lord, have your way, have your way, have your way. Yes, Lord, have your way. Shatara baganda. Si Mungu atukomboe. Angalia kule ambako haujakuwa na shukurani. Angalia kule umefanyiwa wema hata na watu walio karibu na wewe, lakini haukuwa na shukurani. Reka maganda, thanksgiving is a very important virtue. Reka maganda, even in our social fabric. Reka maganda bashanda, watu wakikosa shukurani, watu wakikosa kutambua wema ambao wameupokea. Shatara baganda, tutaanza kuwa na shida. Reka maganda rimahanda, nimepokea wema kutoka kwa kila mmoja wenu. Ninashukuru maombi mumeniombea, upendo mumenionyesha. Reka baganda, reka baganda, ninashukuru kila mmoja wenu. Reka Maganda, ninashukuru the Church Without Walls. Reka Maganda, Shatara Baganda, ninashukuru kwa kila mmoja wenu. Reka Maganda, who follows us in this platform, in TV, in radio. I thank each one of you who has received this ministry in the mighty name of Jesus. Thank you for opening your heart to us in the name of Jesus, that you may receive The word, the message the Lord has given us. I want to appreciate each one of you for tuning in every other time. Thank you for your support. Thank you for your love. Rikama ganda bashanda, Rikama ganda rima handaba, Rikama ganda bashanda, Rikaba ganda bashanda, Rikama ganda bazaya, Rikama ganda bashanda. I celebrate all the workers in this ministry, them that labor, Shatarabaganda, Rikamaganda, to see that this mandate is still going on and fulfilling our assignment. Rikamaganda Bashanda. I want to thank in the presence of God each one of you in the mighty name of Jesus. Rikamaganda Bashanda, Rikabaganda Rima. Moyo wa shukurani Bwana, niumbie Bwana, niumbie Bwana, nisaidie kuona wema nimepokea. Shatara baganda rima rika maganda, sitaki kuingiwa na roho inayofanya kazi. Watoto hawana shukurani kwa wazazi wao. Shatara baganda ba rika maganda mashanda Rikamaganda bashanda, Rikamaganda rimahanda. Workers are not grateful to their bosses, and the bosses are not grateful to them that serve them. Shatara baganda rima. May God have mercy. Rikamaganda, and create in us a heart of gratitude. My complaining, Lord, do not give unto me according to my complaining. Do not give unto me according to my grumbling. In the name of Jesus. Rikamaganda, kama vile uliwafanyia wana wa Israeli, ulisema umesikia manunguniko yao na ukasema utatenda kila neno ambalo umesikia wakisema, miili yao ikaanguka jangwani. Baba, kilabaganda shatara maganda, kama nimenungunika hata juu ya uchumi, nihurumie Bwana, usinifanyie yale nimesema, kwa sababu wewe ahadi zako ni kweli na ni amina. Wewe hauoni mlima, wewe hauoni giza. Ukija kutimiza ahadi zako, unaweza kuponya magonjwa yote, hata yale daktari hawawezi. Shatara baganda rima, unainua wote, hata wale walio mavumbini. Hakuna uliyetaka kuinua ukashindwa na kuinua. Hakuna uliyetaka kubariki ukashindwa na kubariki. Rikabaganda rimahanda shatara baganda rimahanda ba. The sin of ingratitude is the mother of all sins. Watu wakikosa shukurani, riba shanda baganda riba rikabaganda riba shanda ba rikabaganda rabaganda rikabaganda rabashanda. As I bring the worship team, just tell God, forgive us as a nation where we are full of ingratitude as a nation. Just tell God to forgive us our complaining, our grumbling. Kenya is a good nation by many standards. God has blessed this country in many ways. We have a reason. The peace, Remashanda Baganda, we have experienced in this nation. The transitions of governments that we have experienced in this nation is uncommon. Reba Shanda Baganda. We have a reason to tell God thank you, thank you. Shatara Baganda, Reba Shanda Baganda. We repent of ingratitude, ingratitude, every time complaining, every time grumbling. Tell God, forgive us as a nation. Reka Maganda, Shatara Baganda. For how long shall we complain because of our leaders? There are no angels that will come and govern this territory called Kenya. Shatara Baganda. It is only our brothers and our sisters. The best we can do is to pray for them. The best we can do is to leave them before the throne of grace. Let us repent of our murmuring, of our grumbling every time. Every time. Let us accept them, those who are in leadership, and continue to love them and to pray for them in the mighty name of Jesus. That is the best that we can do. Kela baganda bashanda, reka baganda bashanda ba, reka baganda rimahanda, reka maganda. We repent, O God. Si Mungu atujawe na shukurani na kutambua wema tulioupokea. Shatara baganda rima, reka maganda. You have shown me so much mercy. Reka maganda rima handa. Umenionyesha huruma nyingi Bwana. Reka baganda riba handa. Shatara baganda rima. Reka maganda. I don't deserve, O God, what I have received from you. Reka maganda bashanda. I acknowledge your goodness. I acknowledge your mercy and your love. I acknowledge the journey of faith in the ministry, O God, in Nakuru, my Father, for the last 20 years, O God, your hand of grace and mercy. You have fought so many battles. Some battles you did not even allow us to know about them, but you fought them in the camp of the enemy. In the mighty name of Jesus, I give you glory. I give you honor. Shatara baganda rima, reka maganda. Deliver us from pride and boasting, so that we may come before you with thanksgiving and acknowledgement of God. Reka maganda, acknowledging your doing, acknowledging your mercy and grace and your faithfulness in the mighty name of Jesus. For there is no one else like you. Reka baganda bashanda, reka baganda rima handaba, reka baganda rima. Wapendwa, tunatubu kwa sababu Mungu alisema, yale mambo nimesikia mukisema, hayo ndiyo nitakayowafanyia. Reka maganda, walisema tutakufia. Reka maganda, mikononi mwa maadui zetu, hatutaweza kurithi nchi Mungu ametuahidia. Kila baganda, shatara baganda, ondoka katika hiyo hali. Shatara baganda, reka maganda rima zeria, reka maganda bashanda ya kunungunika kila wakati. Tuko majira ya kushukuru, tuko majira ya kusema asante. May God deliver us, shatara baganda, and forgive us the sin of ingratitude in the name of Jesus.
Thank you, Jesus. Glory and praise unto the Lord. Glory and praise unto the Lord. Oh, glory and praise unto the Lord. Glory and praise unto the Lord. Help me say glory,
Glory and praise unto the Lord.
for his grace and mercy, oh
Glory and praise unto the Lord.
for his goodness in my life. I give all glory.
Glory and praise unto the Lord.
Oh, glory.
Glory and praise unto the Lord.
For his one thing in my life, I say glory.
Glory and praise unto the Lord.
Oh, glory.
Glory and praise unto the Lord.
I lift my Praise unto